Well, kuona mziki wetu wa Tanzania Bongo Flava unaenda mbele ndo kitu ambacho tunatamani kuexperience kila kukicha. Sasa imekuwa pia ina matumaini safari hii ambayo tulianza muda mrefu, kwa sababu wasanii wetu sasa hivi walioibukia, waliochipukia na kufanya vizuri ni kama wamekuja na energy nyingine tofauti sana. Sasa hapa nazungumzia upande wa Sarafina ambaye yeye ama Phina wengi wanamfahamu hivyo, alipata nafasi ya kwenda kuperform kwenye stage ya Sound City, tuzo za Sound City MVP kule nchini Nigeria kwa mwaka huu wa 2023. Kitu ambacho watu wengi walishangazwa ni kuiona invitation ya Sarafina kuweza kuperform kwenye tuzo hizi za Sound City, lakini pia Sarafina hakuwa mwenyewe kwenye nchi yetu Tanzania, aliweza pia kuongozana na msanii Zuchu ambaye yeye pia aliweza kufanya performance kwenye tuzo hizi za Sound City MVP Awards kwa mwaka 2023. Lakini kama vile Sarafina aliua sana kwenye performance yake, kwa sababu kwenye stage watu walionekana kuvibe sana na nyimbo ambazo alienda kuperform, ikiwemo ile nyimbo ya Uko Nyonyo Uko Titi ambayo ni hit song kwa upande wa Tanzania. So performance ilikuwa ni amazing sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu tulioitazama labda tunaweza tukaelewa kitu ambacho tunakiongelea, na kama unavyoona kwenye video hapo vibe ilikuwa ni kubwa sana kwa Sarafina. Lakini pia kitu chingine ambacho nimependa kutokea kwa Sarafina, aliingia na energy ambayo ni kubwa sana. Ukiangalia ni performance ya kwanza kuperform kwenye stage kubwa kama zile pale za tuzo za Sound City ambazo zilikuwa ziki beba wasanii wakubwa kwenye nomination ya tuzo hizo, mtu kama vile Burna Boy, Wizkid na wasanii wengi wakina Ayra Starr ambao walikuwa wanashindaniwa ama wanashindania tuzo za Sound City. Sasa ingalia kuwa Phina alikuwa na perform kwa mara ya kwanza, labda uoga tungeweza kuona kwenye performance yake ya kwanza, lakini alionyesha confidence ya hali ya juu mpaka kusema kwamba Zuchu alipigwa chini kwenye hii performance, kwa sababu Zuchu ni kama vile alikuwa akionekana kama na uoga fulani ama hajiamini fulani hivi bado, kwa sababu labda ya experience ya watu ambao walikuwepo pale. Lakini pia Zuchu ameshafanya performance tofauti. Sasa sijajua shida ilikuwa ni nini, lakini Sarafina aliua zaidi. Sasa moja kati ya managers ambao wanamshikilia Sarafina ambaye anafahamika kwa jina la D Fighter, baada ya performance ile pale amesema kwamba simu zinaita sana kutokea kwa msanii wake. Yani watu wengi baada ya kuweza kuona performance, na unajua Nigeria wengi walikuwa wamfahamu Sarafina, so baada ya ile performance labda wameweza kusikiliza nyimbo zake fresh na wameweza kumuona pia vibe lake, mtoto fulani mrembo, model fulani hivi, wakaona wewe tuishi humu. Kwa hiyo simu zinaita sasa hivi na nyingi zikiwa ni za kutaka kufanya kazi na Sarafina. Sasa D Fighter ameweza kuzungumza na moja kati ya chombo cha habari nchini Tanzania, shout out, credit ziende kwa Dozen Selection, ambapo waliweza kumfanyia mahojiano na amefunguka kwamba simu zinaita sana, na ameweza pia kujibu ile story ambayo inaendelea nchini Tanzania kwa upande wa Zuchu pamoja na Sarafina. Wote walikuwa wameenda ku present nchi yetu Tanzania, mziki wa Bongo Flava, lakini cha ajabu ni kwamba hawakuweza kukutana hata kupiga picha ya ukumbusho kwamba yo tuliweza kukutana katika stage ya MVP Sound City nchini Nigeria 2023, lakini hawakuweza kufanya hivyo wakiwa pamoja. So yote ameongea D Fighter, na kuachia hapo msikilize, alafu tunarudi.
Phina ana perform kwenye tuzo za Sound City, akati anapanda pale mwanzo kabisa, akawaambia watu wote waliokuwa mle ndani, akamwambia, "Remember this face."
Remember this face.
Ndio ulimwambia.
Wewe ndio ulimwambia. Ah, no, ni kitu ambacho amewaambia West Africa. Nishafika, nafanya ya kwanza, nitakuja ya pili, ni mimi.
Huyu mimi.
Kwa hiyo nikija ya pili hamtanishangaa, mtanijua mimi ni mtu fulani. Na alimaanisha kwa lengo zuri sana, kwa maana ya Tanzania na East Africa tunaenda mbele zaidi na tunafanya vizuri. Kwa hiyo tumkumbuke na tumwangalie. Na kiukweli tumetoka pale, kesho yake vikao vilikuwa ni vingi, mambo yalifunguka, show ilikuwa ni kubwa, East na West wote walifurahi. Kwa hiyo sisi tuna appreciate kwa kile ambacho tumeenda kukipresent kama taifa, maana ile ni taifa. Tumeenda wasanii kadhaa wa East Africa na wote wamefanya poa.
Okay, wanasema pia amkuwa karibu wasanii wa East Africa, wa Tanzania zaidi. Amkuwa karibu kabisa, hata kuona picha pamoja haikuonekana kabisa. Yani Sarafina, Phina na Zuchu. Why? Amkuonana.
Sidhani, kwa sababu sisi tumefika siku ya event. Sisi tulichelewa kwa sababu ya tulitoka South Africa, kuna mambo ya mliona, tunaenda kufanya media tour, tunaenda kufanya mambo mengine haya music pia.
Kwa hiyo tulidelay tiketi yetu, tulifika siku ya event, na hata tulipofika tulikuta kila msanii ashafanya sound check. Na muda wa show wenzetu wana utaratibu mmoja, sio tu backstage, basi utaratibu wao mwingine unakuwaga kila mtu anakuwa na room yake ile ya kukaa. Kwa hiyo nadhani hiyo hata kwenye watu wa nje mnakuwaga muoni sana. Mimi nadhani wewe hujawahi umeona picha ya Rema na Ruger katika ile event?
No, sio.
Kwa hiyo ni wasanii wengi pia picha hawakupata kwa pamoja, lakini ni wasanii ambao mimi nimekutana na wasanii wote wote wa Nigeria, wa East Africa, wote nimekutana nao. Kwa hiyo mimi namwakilisha Phina popote ambapo nipo mimi, ujue Phina yupo nyuma yangu.
Well, nadhani umemsikiliza meneja D Fighter ambaye anamshikilia Phina na amezungumzia kwa undani zaidi kuhusiana pia kuto kuonana kwa Sarafina na Zuchu pale Nigeria. Amesema kwamba kwenye wenzetu wameendelea zaidi, kila msanii akiwa kwenye performance anakuwa na chumba chake, sio ile mnakutana backstage wasanii wote, no. Mmoja anakuwa kwenye chumba chake, mwingine anakuwa kwenye chumba chake, so mnakutana kwenye stage. Umeona vitu kama hivyo hapo. So sio tu Zuchu na Sarafina ambao hawajapata picha pamoja, bali hata wakina Rema ambao wanapatikana nchini Nigeria hawakuweza kupiga picha ya pamoja. Umeona eh? So hizo ndo sababu kuu, na sababu nyingine ilikuwa ni wao walichelewa kuweza kufika pale nchini Nigeria kwa sababu walikuwa South Africa kwa ajili ya kufanya media tour. So unaweza ukaona hapo Zuchu alipata nafasi kabisa kukaa kwenye stage kufanya sound check na vitu kama hivyo hapo. So yeah, hii haina mambo ya sijui nimemkimbia au anajiona mkubwa, no. Ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa ni nje ya uwezo wao. Umeona eh? Seme shout kwa Phina na tunamuona mbali sana kama ataendelea kukaza kama anavyoweza kukaza hivi. By the way, mziki wa Bongo Flava unaenda mbali. Kama unauona pia ukienda mbali, mdondosha comment yako. Unadhani kitu gani wasanii wetu waongeze, kitu gani wapunguze ili tuweze kutoboa kabisa kama wenzetu wa Nigeria walivyofika mbali kwenye mziki wao wa Afro Beats. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea habari na udaku kila kukicha. Thank you for your time.